E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Simba la Masimba, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na hapa bwana, Zuchu pamoja na Diamond walikuwa kwenye ndege kuelekea huko Ruangwa ambapo nimetoka kuletea taarifa. Tumeona taarifa mbalimbali. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ameshawasili na hapa alikuwa kwenye ndege, na huyu akaja akasema kwamba wangapi wanamkubali Zuchu, gonga like hapa, kwa sababu kwamba kule umetoka kumponda huku unamkubali, kwa sababu kwamba Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, sio mdangaji. Kwa sababu kwamba mia wa kwanza namkubali kinyama, ndo kila kitu kwangu. Kwa sababu kwamba Zuchu anaolewa labda awe hajazaliwa na Khadija Kopa. Hivyo unamjua yule mama wewe au unamsikia tu? Ataenda Pemba ndani ndani huko. Akasema kwamba toa ujinga wako mwanaume kilaza wewe. Akaja akasema kwamba she is my favorite. Kwa sababu kwamba Zuchu anadhani ataolewa na huyo Diamond Platnumz. Akaja akasema kwamba utaniua wewe. Huyu akaja akasema kwamba I pity you my lord. Anasema no comment here. Akasema kwamba usijali atakuoa wewe, pumbavu kabisa. Yasa kwamba kwani kuolewa ndo faida ya maisha? Hujasikia watu wanateseka kwenye ndoa wakiwa hivyo ndo furaha yao. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu jamani. Sasa kwamba bora ale tu maisha, sio asiye tulishangaa kwamba sie tulishaga date na vikapuku na havikututoa, kwamba havikutuoa. So hapa anasema Zuchu bora tu ale maisha kwa sababu wao walishadate na vikapuku na havikuwaoa. Kwa sababu kwamba kumbe haya bwana, huyu akasema kwamba wapo kazini jamani, nyie mnawaza vitu tofauti. Yasa kwamba umeongea ukweli, Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Kwa sababu kwamba kweli wachawi wanajuana kwa vilemba. Yaani hawa wawili wanaumia sana wanaumia sana watu wakiwa kwenye mahusiano. Kwa sababu kwamba punguza hasira dada, cause it looks like you have carried the shrine in your heart. Anasema utakuja kuroga bule. Akaanza kwamba olewa wewe basi natosha. Kwa hiyo akaja akasema kinyang'a, akacheka. Kwa sababu kwamba na wewe unadhani kwamba wataoana hawa? Kwa sababu kwamba sawa utaolewa wewe. Akasema kwamba da, mbona umeongea kwa uchungu hivyo? Ama Simba alikula alafu akakuahidi ndoa na akakuacha nini? Kwa sababu kwamba Zuchu ni kitenzi king'ang'anizi. Huyu akasema kwamba kama wewe mahusiano yako yamekushinda, kausha, mwache mwenzako atumie. Anasema nani aondoke kwenye hela? Anasema mwenzako kachagua wali nyama vitani na ameshajiandaa kisaikolojia, hata akienda kulala kwamba hata akienda kulala na nani kwake ni poa tu. Yakaja akasema bado hujasema, kwa sababu kwamba bado mnahangaika tu mpaka leo, hamna hata jipya. Sikutegemea kama Diamond Platnumz atarudi tena kuperform show za mikoani. Nilitegemea kwa ukubwa wake ashavuka hizo level za mkoa tu mkoa, anapiga show za mambele huko kama kina Burna Boy, kina Davido, anajaza maarena tu arena huko kwa wazungu. Sasa kurudi tena huku kutimua vumbi, angeachia kina Zuchu, Mbosso na Varava waende, maana yeye kashavuka huko. Yakasa kwamba Burna Boy, Asake, Davido wote wanafanya hizo show za mikoani huko Nigeria na ni wasanii wakubwa hivyo hivyo. So kuwa msanii mkubwa haimaanishi kwamba huthamini vya nchini mwako hizo level, kwamba huthamini vya nchini mwako level za chini, huo unakuwa ni anasema kwamba huo unakuwa ni upungufu wa akili. Yakaja akasema ujielewe wewe, kwa sababu kwamba akina Jay-Z wakifanya show Marekani ni kwamba wameshuka kiwango. Mziki ni biashara kama biashara zingine, lazima ifanyike kila siku kwa njia ya namna tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Huyu akaja akasema pia kwamba alitaka kueleweshwa tu jamani. Yakasema kwamba we naye unaonekana hujaenda shule kabisa, halafu na wachukuliaji wa Tanzania kwamba mikoani kuna wanyama.
Kuna nyani. Anasema kwamba sasa Tanzania ni nchi yenye watu wajanja kuliko nchi nyingine za Afrika. Hao watu wa mikoani ndio waliomsapoti Diamond Platnumz mpaka leo walipo hapo. Kwa hiyo akienda huko anaenda kukutana na watu wake. Halafu hiyo show ni ya Wasafi Festival, Wasafi Media kama taasisi na sio Diamond kama msanii. Na huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, unaweza kukuta hizo nguo alizozivaa Diamond ni za Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nice couple, mimi nawapenda kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wasanii wangu pendwa hawa, kwa sababu kwamba siku moja nitahudhuria Wasafi Festival. Kwa sababu kwamba ila Zuchu ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba ukiangalia kwa husida utaumia. Akasema kwamba my favorite artist nawapenda sana. Kwa sababu kwamba unajichukulia tuzo huko kwenye kwamba unajichukulia tuzo huko kwenye kumbatianeni. Kwamba Tyla, okay, Tyla anajichukulia tuzo huko, nyie kumbatianeni tu. Sasa kwamba kwa hiyo asikumbatiane kisa wivu wako, pole. Kwa sababu kwamba sasa kukumbatiana na kukosa tuzo kwani ni kosa? Anasema kumbato ni muhimu, tuzo zitakuja zenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hodi humu ndani, mimi ni mgeni. Okay. Huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba kama mtu vile. Kwa sababu kwamba nani yuko tayari leo anitoe jamani? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ameanza kufanana kweli na Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Chibu na Chuchu Chichu. Kwa sababu kwamba sasa bosi anaenda tena kukata viuno mbele ya watoto wake, mbele ya Angela jukwaa moja. Du, bosi ona aibu basi. Anasema hizo revo achie kina Mbosso, Jux, Mario, Chino na Ibra. Yasa kwamba mbona mimi nimekosa siti jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu kamuimbia Diamond Platnumz hadi kwa kiha. Kwa sababu kwamba mimi nasema ukweli, sijali wa Mbeya wataniataki ama vipi. Zuchu kuimba anajua na ni mimi ni shabiki wake wa muziki wake, ila kwa uzuri hamfikii hata robo demu wangu. Sijui huyu Domo amemng'ang'ania nini kwa Zuchu. Anasema kwamba maana au Zuchu ndo king'ang'a. Yasa kwamba Zuchu analazimisha hilo penzi linoge, ila mwamba ana timu. Kwamba mwamba ana timu nako ana force. Kwa sababu kwamba sasa hapo dume nani? Maana wote wametoboa pua.